Hallelujah.
Amen.
All right. Let's get down to business.
Amen.
A woman with the eagle's anointing.
Mwanamke mwenye upako wa tai.
That is what we are looking at today.
Ndio ambacho tunaenda kuangalia leo.
And I'd like you to be very, very fast.
Naomba muwe na spidi.
Yes. A lot of scriptures.
Kuna
Nitapatiana Maandiko mengi.
maandiko mengi. Amen.
Hatutaweza kusoma yote.
We can't read all of them.
Lakini the reason I teach with the word,
Sababu nafundisha na maandiko,
ndio sababu ukienda nyumbani, hata wewe usome na uweze kupata ufunuo zaidi
so that you can go home, you can read and get revelation
Amen.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Luke 19:41 to 44.
Luka 19:41 mpaka 44.
And Genesis 21. How many here need interpretation?
Na Mwanzo 21.
Kuna wale wanahitaji kutafsiriwa kwa Kizungu? Eh? Kuna wale wanahitaji kutafsiriwa? The prayer. Told Sarah, same time next year, wakati huu mwaka ujao utakuwa na mtoto.
Amen.
Na Sarah akacheka. Lakini Mungu ambaye ni Mungu wetu hajali kama utacheka ama hautacheka.
Amen.
Yeye ni Mungu na ahadi zake zitatimia.
Amen.
And the Bible says in Genesis 21 that the Lord visited Sarah as he had spoken.
Amen.
And the Lord did unto Sarah as he had said. And Sarah conceived and bore Abraham a son, vile Mungu alikuwa amesema.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alisema atatutembelea.
Amen.
Na anakutembelea ili akutendee yale ambayo umetabiriwa.
Amen. Amen.
That prophecy over your life.
Amen.
Mambo ambayo yamekaa ni kana kwamba hayawezi tikisika. Mungu anasema na kutembelea ili niweze kutimiza hiyo ahadi.
Amen.
Yesu alisema kama hawa watu wangejua mambo ambayo yanaleta amani yao, lakini hawajatambua.
Oh yes.
Lakini hapa tutatambua.
Amen.
Na Yesu akaendelea kusema kutakuwa na mambo yataharibika, hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Kwa nini?
Amen.
Hawakujua wakati wao wa kutembelea.
Amen.
Haijalishi ni nani atahubiri.
Amen.
Haijalishi prophet atamwaga kiasi gani ya mafuta.
Oh, yes.
Usipojua misimu na nyakati zako,
Amen. Amen.
itafanyika ni kama ilikuwa uongo.
Amen.
Where you are seated, I want you to lift up your hand.
Amen.
Ambia Mungu, Baba nitembelee.
Mungu naomba nitembelee.
Unapozuru wengine, naomba usinipite.
Naomba usinipite.
Niko tayari, nitembelee.
Jioni ya leo Bwana naomba unitembelee.
Nitembelee Jehova.
Nitembelee vile ulivyotembelea Sara.
Nitembelee Bwana. Nitembelee jioni ya leo.
Nitembelee Jehova.
Nitembelee Bwana katika jina la Yesu.
Wakati unaomba hivyo, anza kutamka eneo ambayo unataka Mungu akutembelee.
Ninaomba nitembelee jioni ya leo. Baba, ninaomba nitembelee jioni ya leo.
Labda unataka watoto, tembelea tumbo yangu, tembelea jamii yangu, tembelea watoto
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unitembelee jioni ya leo.
Yesu
wangu,
Kwa yale vinavyozuru
nitembelee,
tembelea nchi
wengine
nitembelee
yetu.
Bwana,
Bwana,
Karina
ninaomba nitembelee jioni ya
tembelea watoto wangu,
Mabakaseketea,
leo vile
nitembelee Bwana,
nitembelee Jehova
umemtembelea Sara, na mimi jioni ya leo ninaomba unitembelee
nitembelee Yesu, nitembelee.
katika jina la Yesu.
Bwana. Tembelea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
You will not miss it in Jesus' name.
Amen.
Hautakosa katika jina la Yesu.
Amen.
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 A woman with the eagle's anointing.
Amen.
Wacha nifafanue maana ya jina neno anointing. What is anointing? Labda mnajua mafuta. Labda mnajua tu anointing ni upako. But anointing, vile Mungu alivyonitafsiria kulingana na hii conference, it is divine enablement.
Amen.
Kuwezeshwa kwa kiungu.
Amen.
Did you hear that?
Amen.
Kuwezeshwa kwa kiungu. Hiyo inamaanisha Mungu anataka kutuwezesha vile aliwezesha tai.
Amen. Amen.
God is the creator of the eagle. God is the one that made the eagle what it is.
Amen.
And God did not die for the eagle.
Amen.
Prophet, labda kuna hiyo verse, mimi ndio sijaiona, ya kwamba Yesu alienda msalabani ili amwage damu ndio tai waweze kukombolewa. Hakuna. Na ikiwa tai ambaye Yesu hakumwagia damu yake is that kind of an outstanding bird, how much more you and I?
Amen.
There is an anointing coming.
Amen.
Kuna upako unashuka.
Amen.
Na huo upako utakufikia mahali huko.
Amen.
That will cause you to mount up with wings.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Oh Lord, enable me. Anointing is divine enablement.
Amen.
Ni Roho wa Mungu anayefanya kazi ndani ya binadamu.
Amen.
Ni Mungu kukuinua na kukuingiza sehemu ambayo wanadamu hawawezi kuoperate.
Amen.
You cease being a human being.
Oh yes.
Na unaanza kutenda matendo, kupata results za yule ambaye amewekwa mkono na Mungu.
Amen. Amen.
And this particular time, it is the eagle's anointing.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Why do we need the eagle's anointing? Mbona tunahitaji upako wa tai? Dr. Myles Munroe of blessed memory said, where purpose is not known, abuse is inevitable.
Amen.
Usipojua sababu ya kitu, kuiharibu inawezekana.
Yeah.
So tusipojua mbona Mungu anataka kutupa hii anointing, itakuwa vigumu kuipokea na kuihifadhi.
Amen.
Number one, there is a daily battle over your life. Kila siku kuna vita. Ambia jirani kuna vita. Whether umependa ama haujapenda. Si lazima ukosee mtu.
Amen.
There is a daily battle over your life. Ephesians chapter 6 and verse number 10. The Bible says we wrestle. Present continuous. Kila siku kuna vita. Unapolala kuna wale wako macho kukuharibu. Hello? Ama Tanzania hakuna?
Wapo.
Iko tu Kenya.
Wapo.
Eh?
Wapo.
Pastor, prophet.
Wapo wengi.
Kuna wale wanataka hii kanisa ianguke. Kila siku wakiona watu wamekuja wanashindwa, ai, kwani bado watu wanakuja? There is a daily battle over your children as a woman, over your marriage, over your own health. Tumeambiwa vile ya kuwa billionaires, but there is a battle.
Amen.
Na usipopewa nguvu za Mungu, instead of being a victor, you will become a victim.
Amen.
Mungu ametuita Tuwe washindi.
Amen.
Lakini usipopata hiyo anointing, badala ya kuwa mshindi utakuwa uliyeshindwa.
Amen.
Haitafanyika tena katika jina la Yesu.
Amen.
The last battle you lost is the last forever.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Number 2, why do we need the anointing? Satan is on the move to devour. 1 Peter chapter 5 and verse number 8. Shetani anazunguka akitafuta wale wa kuharibu. While you're seated in your home, ukishukuru Mungu watoto wako wanakuwa vizuri, shetani yako pembeni anatafuta njia ya kuingia kuwaharibu, njia ya kuingia kuwapoteza. That is why you need the anointing, so that you can resist the devil and he will flee. Somebody say resist. Eh? Resist. Ili uweze kumpinga shetani. Si shetani akupinge.
Amen.
You know, in this life, somebody must be resisted.
Amen.
Either wewe ndio unapinga shetani ama ni shetani anakupinga.
Oh yes.
Na ukipata upako, hautapingwa tena.
Amen.
Hautapeleka contract na ni wale wanapewa. Unajua wale wengine wa kimataifa.
Amen. Amen.
Nyumba yako haitaharibika.
Amen.
Na nyumba ya ule mlevi inasimama imara.
Amen.
You will resist the devil.
Oh yes.
And he will flee from you.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Number 3. Hii ningependa tusome. Nahum chapter 2 verse 1 to 2. Why do we need the anointing? So that we can deal with the emptiers. Nahum chapter 2 verse 1 and 2. Whoever has a mic, please read it for us. Ili tuweze kukabiliana na wale ambao wanachota kutoka kwa maisha yetu. If you're there, just signal me. Let me continue. That one is important. Tuweze kusoma ili tuweze kujua. Ehe. Nahum chapter 2 verse 1 and 2. Nahum, Nahum, Nahum.
Nitasoma.
Thank you.
Yeye asetaye vipande vipande
Asetaye vipande vipande
amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, Vitie nguvu viuno vyako.
That's right. Verse 2.
Kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli.
I thought I would hear an amen. Hey, when we read the word, say amen.
Amen.
Mahali unaona ni yako.
Amen.
Please. Maana
Kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli.
Amen. Amen.
Maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao.
Amen.
Watekao nyara. Watekao nyara.
Amen.
English says, for the emptiers have emptied them out.
Amen.
Kila unapoamka kuna watu wamepewa kazi na shetani, wanaitwa watekao nyara. They are called the emptiers.
Amen.
Wanangoja kuteka nyara, wanangoja kuharibu matawi ya mzabibu.
Amen.
Matawi yanapoharibika hakuna matunda.
Yes.
Wako na vikombe, wako na ndoo.
Amen.
Wanakuja mahali Mungu amekujaza.
Yes.
Amen.
Amekujaza na kibali. Lakini kabla upeleke contract yako, washachota kibali chako.
Ndiyo. Amen.
Who feels like praying? You need an anointing.
Amen.
Yes.
There are people wanangoja kuchota watoto wako.
Oh yes.
Wanangoja kuchota pesa zako.
Oh yes.
My God.
Wanangoja kuchota mme wako.
Oh yes.
Wanahokana mabosaya.
Prophesy,
Lord, I need an anointing.
Amen.
Nimechoka kuchotwa.
Amen.
Yes. Hello.
Amen.
Kandebia dabasaya.
Oh yes.
Mungu anakupa wazo la biashara.
Teach, teach.
Kabla utekeleze, linachotwa. Ile ulitaka kuanzisha, unaona mwingine ameanzisha.
Oh, yes. Go deeper, woman of God.
Eh?
Go deeper.
They empty our children.
Amen.
Umewalea kwa njia ya Yesu. Oh, mandiba rakandihasha.
Go deeper, prophesy.
Hakiri dobosikataya na maba.
Amen.
Rapashekete.
Meke de bikataya da bosaya.
Oh,
Riko sakata.
go deeper.
Ulifunga na ukaomba, ukaconnect na sadaka, but you did not take care of the emptiers.
Amen.
Ulisahau kuna emptiers wanangoja ujaze.
Amen. Amen.
Kanima bahade harido bokotaya rikima bakasia shadinda bokotaya
Go deeper. Go deeper, prophetess. Go deeper. Go deeper, woman of
Rapashekete.
ride bekesia
God. Go deeper, prophetess.
Riko.
Go deeper.
hakina sida boka.
Go deeper. Go deeper.
Yes.
Be up on your feet.
Amen.
Si lazima umalize injili.
Amen.
Emptiers. Nani ako hapa ameona emptiers kwa maisha yake?
Amen.
No more. That is the prayer.
Amen.
Baba, nipe anointing.
Amen.
Nisimamishe hawa emptiers.
Amen.
Amen.
Wasizidi ku-empty maisha yangu.
Amen.
Amen.
Isikuwe ni kama mimi sijaokoka.
Amen.
Amen.
Isikuwe ni kama prophet si baba yangu. Hey, Rida Bakasaya.
Amen. Oh, yes.
Rapa.
Wengine anawaombea kwa sababu amewatembelea.
Yes. Amen.
Amen.
Wako na ushuhuda. Na wewe ni binti wa nyumba.
Amen.
Ushuhuda wako uko wapi? The emptiers.
Amen. Amen.
Oh God, anoint me.
Amen.
Hallelujah.
Anoint me, oh God.
Oh, yes.
Anoint me, oh God.
Amen.
Amen.
With the eagle's anointing.
Amen.
Hanabikana yadaba.
Oh, go deeper.
Amen.
Go ahead and pray.
Prophesy, man.
All the pastors pray.
Yes. Yes.
Unafunga, unaomba. Mungu anakuletea washirika.
Baba niepushe.
But they are emptiers that empty your work, empty your people,
Amen. Amen. Amen.
Ondoe kila wateka nyara
empty your money.
Yes.
jioni ya leo
Baba, niondolee wateka
Kandabokesikatayada. No more in the name of
ninawaomba jioni ya
nyara
Jesus.
leo niondolee
wanaoteka nyara
No more in the name of
kila mteka nyara
kazi yangu, wanaoteka
Jesus. No more
katika jina la Yesu
nyara ndoa
in the name of
Kristo.
yangu,
Jesus.
Kila wateka nyara na waondoa jioni ya leo mamlaka ya jina la Yesu.
wanaoteka nyara nyumba yangu. Baba, niondolee, niondolee Yesu, niondolee wateka nyara, niondolee kwenye huduma yangu, niondolee wateka nyara katika jina la Yesu.
Wateka nyara watoto wangu, niondolee jioni ya leo, niondolee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila wateka nyara wa mafanikio yangu, wateka nyara wa kazi zangu.
Hallelujah.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Please take your seat. Number 4, why do you need the anointing? Mbona unahitaji hii anointing? To destroy the works of the devil.
Amen.
Kuharibu kazi ya shetani. 1 John chapter 3 and verse number 8. 1 John chapter 3 verse number 8. For this reason the Son of God was made manifest, that he may destroy the works of the devil. John 26:21. John 26:21. As the Father sent me, so send I you.
Amen.
You need the anointing to destroy the works of the devil.
Amen.
Na hapo katika 1 John 3 verse 8 inasema kwa hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi.
Amen.
Kazi za ibilisi si za kuongea juu yake.
Amen.
Kazi za ibilisi ni za kuvunjwa.
Amen.
Na Yesu alikuja ili azivunje. And I said John chapter number 26 and verse 21.
Amen.
John 26 verse 21. Yesu aliambia wanafunzi wake, jinsi nilivyotumwa na Baba yangu, hivyo hivyo ndio mimi nawatuma.
Amen.
Have we gotten it? Okay.
Amen.
John 26:21. Yesu alitumwa kuvunja kazi za Ibilisi. Hivyo hivyo ndio wewe na mimi tumetumwa ili tuvunje kazi za ibilisi.
Oh my
Oh!
Oh, yeah.
Sitaruhusu maisha yangu yaharibike.
Amen.
Hata mimi nachukua kiapo.
Amen.
Najiunganisha na upako wa Mungu juu ya mtumishi baba prophet na mama prophet.
Amen. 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 Amen.
Na pamoja tunachukua kiapo ya kwamba neno la Mungu litasimama kwa maisha yangu.
Oh, amen. Oh yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baba, nafasi yoyote ambayo nilipoteza kwa sababu ya kiapo waliochukua, I recover.
Yes. Ndio.
Amen.
Oh my God.
Nirejeshe.
Amen.
Come on, make that prayer.
Amen.
Nirejeshe.
Baba, nafasi yoyote ambayo adui alichukua jioni ya leo
Ile nafasi niliyopoteza, nairejesha. Nairejesha.
Jiunganishe na anointing ya baba yetu prophet.
Amen.
Na uchukue kiapo pamoja na yeye.
Amen.
Na utarejeshewa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Please take your seats. Kwa dakika 10 nataka nizungumzie juu ya characteristic moja ya eagle.
Amen.
Tumeona kwa nini tunahitaji upako.
Amen.
Wangapi wanakubaliana na mimi unahitaji upako?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kwa sababu kuna watu wamechukua kiapo.
Amen.
Wanalala makaburini.
Amen.
Wameua.
Amen.
Wamemwaga damu.
Oh yes.
Lakini pia sisi lazima tuchukue kiapo.
Amen.
Na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Job 39 verse 27. Kitu moja ambayo tai inajulikana, one of the characteristics of the eagle is inajenga nyumba yake mahali pa juu, mahali pa siri. And I want to pull out that characteristic and take us in the next 10 minutes. Twende mbele ya Mungu ili atumwagie mafuta. Because everything we have said will not be possible unless you have the secret place.
Amen.
Tai hajengi nyumba yake. Okay, let me ask a question. Nani ashaipata mayai ya tai? Eagle's eggs. Nani? Hakuna. Prophet, hata wewe. Kwa sababu mahali tai inajenga makazi yake.
Amen.
It is a place where mortal beings cannot access.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Hey! There is a place. Oh.
Amen.
There is a place.
Amen.
Kuna mahali.
Amen.
The Bible says there is a path which no fowler knows.
Amen. Oh yes.
Kuna mahali wachawi hawajui.
Oh yes. Amen.
Kuna mahali madhabahu ya giza nguvu zake zinaisha.
Go deeper. Oh, teach women of God. Amen.
Ah.
Oh yes.
There is a place.
Amen.
You are dangerous.
Ukiweka watoto wako hapo,
You are dangerous.
Yes.
shetani hata wagusa.
Oh yes. Woo.
Woo!
Oh my God.
There is a place.
Yes. You are dangerous, woman of God. You are dangerous.
Mama, wachana na simu ya mzee.
Amen. Teach.
Achana na simu.
Teach, mom, teach.
There is a place where you lock your husband.
Amen.
Yes.
Go deeper, go deeper.
No strange woman.
Oh, yes.
They try, they die.
Amen. Amen. Teach, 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 teach.
Hey.
Teach us, prophetess.
Hey.
Yes.
Teach. Go deeper.
Hey.
Oh, yes.
Yes. Hey.
You are dangerous.
Yeah.
There is a place.
Amen.
Ukiweka biashara yako, it is 1 billion after 1 billion.
Oh, yes. Oh, yes.
You are dangerous, woman of God.
There is a place where God and you only meet.
Oh, yes.
Oh my God.
Go deeper, women of God. Go deeper, prophetess. Amen.
You are too much.
Oh, yes, you are dangerous.
You are too much.
You are dangerous, mom.
There is a place
Oh, yes.
where you put the anointing of God on you.
Amen.
And it doesn't matter how many gather against you.
Oh, yes. Hallelujah.
The more they gather to fight you, the more territories are opening for you.
Amen. Oh, yes.
Acha kubishana na watu.
You are dangerous, mom.
Tengeneza mahali.
Amen.
Make a secret place.
Oh, yes.
Mahali pa siri.
Oh, yeah.
Oh, radaboka seketeyadaba.
Hallelujah.
God.
Rina mabaka seketeyadaba.
We are taking it today.
Oh my God.
We are grabbing it today.
Oh my God.
Oh, yeah.
Oh,
You are genius.
Amen.
You are genius.
hey,
Preach, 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 preach.
Oh my God.
there is a place.
Oh, yes.
Oh, there is a place.
You are dangerous.
My heart cries out for Lord.
Oh my God.
Amen.
There is a place
Amen.
Yes.
I am longing for.
Oh my God.
Amen.
It is a place
Mm-hmm.
Mm.
where deep calleth unto deep.
Oh, yes.
My God.
Hallelujah.
Ah, you are super genius.
Hey, take me to that place, O Lord.
Oh my God.
Amen. Oh,
Oh my God.
Ah, there is a place
hallelujah. Amen.
where Satan cannot access.
Amen.
Yes.
Oh,
Take me there, God.
ah.
Take me there.
My father in the Lord, Dr.
Okay.
Oh my God.
Paul, sang a song.
Thank you, Lord Jesus.
Take me to that place
Amen.
Take me there.
where champions are made.
Take me, Lord. Take me, Lord. Oh, yes.
Oh my God.
Take me to that place
Oh, yes.
Yes.
where the hair of Samson can grow again.
Higher dimension.
I there go, Father. Oh my Father.
Take me to that place
Oh, yes.
Yes, Father.
where the rod of Aaron,
Next level.
Oh my God.
Aaron's rod will bud again.
This is next level.
Take me there, Lord.
There is a place
Take me there, Lord.
Yes.
where generational curses
Oh, yes.
Oh my God.
can no longer hold us.
Amen.
Oh my Father.
There is a place.
Amen.
There is a place.
Amen.
There is a place where joblessness ends.
Amen.
There is a place. There is a place.
Amen.
There's a place.
Amen.
And you know what? You are the one to make that place.
Amen.
It is you and I to make that place.
Amen. Amen.
Oh, there is a place.
Amen.
Kuna mahali ambapo nikiweka watoto wangu hawataharibiwa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mahali ambapo nikiomba Mungu atanisikia.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mahali
Amen.
Yes.
ambapo nikikanyaga nitapata
Oh, Rabasaka.
Amen.
upako wa kimataifa.
Yes.
Amen.
There is a place.
Oh, yes.
Amen.
Nehoradabosaya Rinababakasaya.
Oh, Rabokoria Basia. Oh, Yandaria.
Job 39:27. Media, are we getting it? All right. Jay,
Amen.
Mama, help me to read.
Amen. Je, tai hupaa juu kwa amri yako
Tai hupaa juu kwa amri yako.
na kufanya kiota chake mahali pa juu?
Ranabakatikeria dabakasaya.
Oh yes.
Ridobonde bekesikataya.
Amen.
Sababu shetani ame There is anything you will pick from this service is you need a secret place.
Amen. Amen.
Na tazama, Bwana Mungu amesimama juu yake.
Yes.
Secret place. Mungu anasimama juu yake.
Amen.
Na anaanza kunena juu ya maisha yako.
Amen.
Juu ya watoto wako.
Amen.
Juu ya kazi yako.
Amen.
Juu ya biashara yako.
Amen.
Yes.
Na akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako.
Amen. Yes.
Mungu wa Isaka.
Amen.
Nchi hii uliolalia nitakupa wewe na uzao wako.
Oh my God.
Amen.
I receive it. I receive it.
Now, Prophet, wewe ndio baba yetu.
Amen.
Hebu nionyeshe mahali Jacob aliomba, Baba, nipe hii nchi, nipe hii nchi, napokea, napokea.
No way.
My God.
So unakaa hapo, napokea, na umesimama mahali pasiri pa shetani. Aje?
Mm-hmm.
Ndio kutakuwa na gazi, ndio kutakuwa na malaika, lakini ni malaika wa kuzimu.
Amen.
Na shetani ndio atasimama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ikaendelea. Genesis 32. Hapo hapo Jacob alirudi na jina lake likabadilishwa.
Amen.
The secret place is the place where the names of men are changed.
Amen.
Amen.
Baba, badilisha jina langu. Mungu anasema secret place.
Hallelujah.
Secret place.
Amen.
Secret place.
Amen.
Ambia jirani, Secret place.
Jirani.
Mahali pasiri. The secret place is the place where names are changed.
Amen.
The secret place is the place where God reveals secrets.
Amen.
Kuna siri.
Amen.
Na usipojua siri, hautapata mwelekeo.
Amen.
The secret place, according to Isaiah 62 verse 6 to 7, ni mahali ambapo Mungu anaweka wamama wa baba as watchers.
Amen.
Mahali pako pasiri ndio mahali pako pakuwa watchman.
Yes. Oh my God.
Na ukiwa watchman, utaona adui akikuja
Yes.
Amen.
kabla aingie kwa nyumba.
My God.
Amen.
Wakati nyumba inabomolewa na kulikuwa na watchman kwa gate, polisi wanapokuja, nani anahojiwa kwanza?
Yes. Watchman.
Eh?
Watchman.
Wangapi wenyu mnajua watchman? Watchman hulala ndani ya nyumba?
Hapana.
Hapana.
Hulala kwenye mlango.
Ndio.
Mara mingi ukipata amelala unamwadhibu.
Yes.
Kwa sababu kuwa watchman inamaanisha kukaa macho.
Yes.
Je, mama, we ni watchman? Mbona unashtukia shetani akishaingia ndani?
Amen.
Ni nani ulimwacha kwenye mlango?
Amen.
Oh my God.
Ilifikaje shetani akachukua mtoto wako ambaye umeishi na yeye miaka 20?
Amen. Amen.
Ulikuwa unafanya nini? You didn't have a secret place.
Amen.
Hapo ndio mahali Mungu anakufichulia siri.
Amen.
Mungu anakuambia hii ndio itatendeka. Mungu anakuambia hapa ndio utaenda.
Amen.
Na hivi ndio itakuwa.
Amen.
I pray that God will help us
Amen.
Amen.
to build a secret place.
Amen.
Finally, as I close, two more scriptures and we get down praying.
Yes.
Amen.
The eagle trains the eaglets in the secret place.
Amen.
Not on the ground. Praise God.
Amen.
Let's look at Exodus 19 verse 4. Genesis 19:27. Tumeona secret place ambayo Jacob alipata ni Abraham alijenga. Genesis 19:27.
Amen.
What does it say? Ibrahimu alitoka asubuhi Kwenda mahali aliposimama mbele za Bwana.
Amen.
The secret place is the place you go early in the morning.
Amen.
Amen.
And you stand
Oh my God.
Amen.
before God.
Amen.
Yes.
Si mahali pa kupitia.
Amen.
Si mahali unaenda uko kwa bafu unaoga.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, unajua nimechelewa. Ninapoondoka nibariki ni.
Amen.
The secret place is the place you stand.
Amen.
Ni mahali unakuwa saa 6 ya usiku.
Amen.
Saa 8 ya usiku.
Amen.
Saa 9 usiku.
Amen.
You stand before God.
Amen.
Unaruhusu Mungu akuongeleshe.
Amen.
Unaruhusu Mungu afungue macho yako.
Amen.
Unaruhusu Mungu akupe nguvu.
Amen.
Unaruhusu Mungu akupe unabii.
Yes.
Amen.
Mungu akupe tafsiri.
Amen.
That is the place you capture the day. That is the place you put in order.
Amen.
The things that need to be put in order.
Amen.
It is called the secret place.
Amen.
It's not a place you enter and come out.
Amen.
It is a place you dwell.
Amen.
Psalm 91 verse 1. Those that dwell. Those that dwell.
In the Lord.
Media, Psalm 91 verse 1. Zaburi 91 verse 1. You're there, read it, read it. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, si chini.
Amen.
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Amen.
Drag your children to the secret place.
Amen.
Amen.
Drag your business to the secret place.
Amen.
Vuta adui zako. Put them in the secret place.
Amen.
The shadow of El Shaddai will be upon them.
Oh, yes. Amen.
And as you do that, you will never lose any battle.
Amen.
I want us to be up on our feet and begin to pray.
Amen.
Oh Lord, give me grace. Nipe neema. For the secret place.
Baba, nipe neema. Nipe neema katika mahali pasiri.
Ni nini inafanya hauna muda?
Nipe neema Jehova. Nipe neema pa kupendea.
jioni ya leo ya kusimama mahali pako pasiri.
Nipe neema.
Jioni ya leo Bwana, ninaomba unipe neema Bwana.
Praise God. Praise God.
Amen.
Mbona hatuna mahali pasiri?
Amen.
We are too busy.
Amen.
Hatupendi kulipa gharama.
Amen.
Tunapenda vitu za bure.
Amen.
Kwanza sisi ambao Mungu ametupa manabii kama wazazi wetu, tunasema Baba, prophesy. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ezra ya kwamba walipokuwa wanajenga, adui walisimamisha mjengo.
Amen.
By force and by power.
Amen.
The next verse, chapter 5, it says the prophets were with them.
Oh, yes.
Helping them.
Amen.
So as our father and our mother, when they prophesy, it is help.
Oh, yes. Amen.
Kama miti.
Amen.
We take the prophecy.
Oh, yes.
According to 1 Timothy chapter 1 and verse number 18.
Amen.
Paul was speaking to Timothy and he said, this charge I commit unto you, my son Timothy.
Amen.
According to the prophecies that have gone ahead of you, that by the prophecy, you might war a good warfare.
Amen. Oh, yes. Amen. Amen.
The prophecy is to give you the raw material.
Amen. Amen.
Baba anapotoa unabii kwamba nakuona mwaka huu unafungua biashara ya mamilioni.
Yes. Yes.
Amen.
Sio uongo.
I connect.
Unaposema amen, unaanza kuwajibika.
Amen. Oh yes.
Unachukua hiyo unabii na unaanza kupiga vita.
Amen. Amen.
Unaanza kusema imetabiriwa, nitafungua biashara.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo pepo wa umaskini, ondoka katika jina la Yesu.
Amen. Go away in the mighty name of Jesus.
My God.
I tap the anointing.
Take responsibility.
Amen.
Get that scripture for us. 1 Timothy 1:18. Msiseme huyu alikuja Kenya kupiga kelele.
Hallelujah.
Prophecy.
Amen.
Kama kuna watu Tanzania inafaa wawe mbele ya kila mtu, ni wote wanaomuita daddy na mami.
Hello.
Because it is accurate voice of God.
Tell us the truth. Please, please, please. Go deeper.
Ay, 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 ay.
Go deeper, man.
Hata kama hujui, muombe Jumamosi usiku.
Amen.
Ambia Mungu, weka neno langu kwa kinywa chake.
Amen. Amen.
Ukishasema amen.
Amen.
First Timothy.
Oh yes.
Mwanangu nani?
Timotheo.
Sasa hapo ndo makosa yetu. Siweke jina yako.
Amen.
Timotheo ni nani?
Mwanangu Rose.
Cannot be Timothy now.
Nowhere.
Ehe.
Nowhere to be found.
Mwanangu Eddah.
Amen.
Na kukabidhi. Hey. I think Kiswahili is sweet.
Hallelujah. So sweet.
Kila wakati watumishi wa Mungu wakiprofesai.
Amen.
Kumbuka hiyo.
Amen.
Hiyo prophecy ni vitu wanatukabidhi.
Amen.
Isipoonekana kwa maisha yako inamaanisha uliidharau na ukaitupa.
Amen.
Kwa sababu nabii alikukabidhi.
Amen.
Mwanangu Eddah, na kukabidhi agizo hili liwe akiba. Kaboya na dabasa.
Amen. Oh yes.
Tabakate ya na
Amen. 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 Amen.
Hawezi kuwa bure.
Amen. Amen.
Uko na akiba.
Amen.
Unataka watoto.
Amen.
Tafuta kwa YouTube. Mahali popote alitabiri watoto.
Amen.
Wachukue.
Amen.
Ni akiba.
Oh yes.
Amen.
Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Hey, ili katika hayo uvipige vile vita.
My
Amen.
Oh, oh my God.
Woo, hallelujah.
You are dangerous. You are dangerous. You are super genius.
Amen.
Tusome tena. Mwanangu Eddah, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia Hey!
Mwanangu Rose, juu yangu.
Hey!
Katika hayo.
Hallelujah.
Sasa unawezaje kuwa we ni wa hii kanisa na unasema ati unajua mimi nyanya yangu alinilaani?
My God.
Hiyo neno ya aliyekulaani imeondolewa.
Amen.
Kuna neno la unabii
Amen.
ambalo umekabidhiwa.
Amen.
Iwe akiba.
Amen.
Unatoa tu kidogo kidogo.
Oh yes.
Ukikula.
Hallelujah.
Akiba.
Amen.
My God.
Amen.
Kwa hivyo unapokutana na mtumishi wa Mungu, usimuone tu kama daddy.
Amen.
Kuwa na masikio. Mimi tangu nikuje jana, nina akiba yangu.
Amen. Hallelujah.
Namsikia tu.
Amen.
Mimi najua ni akiba.
Amen.
Puh. Na wewe.
Oh yes.
Puh.
Amen. Oh yes.
Yaliyokutangulia.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha maneno yoyote kinyume na maneno mtumishi wa Mungu amesema juu yako, usikubali ikutangulie.
Amen. Amen.
Oh my God. I take it.
Amen.
Wakati Jacob alikuwa anaenda kwa Laban, kuna neno Abraham alikuwa ameitupa.
Amen.
Ikamtangulia.
Amen.
So Laban, fanya vile utafanya.
Amen.
Kuna neno limenitangulia.
Imetangulia.
Yes.
Hey,
Oh, yes.
Oh my God. You are genius.
Kuna neno limenitangulia.
Oh my God. Oh.
Oh, yes.
Wewe nichukie.
You are too much.
Amen.
Kuna neno limenitangulia.
You are too much. You are too much.
I
Wewe sema haitawezekana.
You are so good.
Amen.
Kuna neno limenitangulia.
Oh my God. Yes.
Amen.
Kuna neno
Yes.
Amen.
limenitangulia.
Amen.
Kuna neno
I
Amen.
limetutangulia.
Amen.
Oh my God.
Neno la unabii yaliyokutangulia
Yako juu yangu.
Amen.
Si kando,
Amen.
Yes.
juu.
Amen.
Imekaa juu yangu.
Amen. Amen.
Weka mkono kwa kichwa.
Amen.
Kuna neno la unabii lililonitangulia juu yangu.
Amen. Amen. Amen.
Na kama unakumbuka neno moja mbili, anza kutamka.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Sitashindwa.
Katika jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu.
Kuna neno la unabii.
Ninakumbuka lile neno lililotangulia.
Umeniambia Sina nitakuwa mtoka.
Neno la ustawi, neno la kazi yako, neno la ustawi wa watoto wangu, neno la ustawi wa uzao wangu, neno la ustawi wa kazi zangu.
Baba umeniambia nitaketisha na wakuu, nitafanikiwa sana, nitajenga sana, nitakuwakilisha mataifa mengi duniani.
Baba, ninajua kuna neno lilonitangulia kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya uzao wangu, kwa habari ya utumishi wangu.
Baba umesema ya kwamba nitaolewa ndoa njema. Baba umesema ya kwamba nitakuwa njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili neno lililonitangulia
Ninajua Bwana, lipo neno lilonitangulia jioni ya leo, lile neno lilonitangulia
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na inasema ili katika hayo uvipige vita vizuri.
Amen.
Kwa sababu kuna mwelekeo.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unajua mwisho wa hali hiyo.
Amen.
Amen.
Haufadhaiki.
Amen.
Kwa sababu unajua
Yes.
Amen.
aliyekupea unabii ni
Yes.
Amen.
mwaminifu, ataitimiza.
Amen. Amen.
Nataka tuinue mikono yetu juu. Uambie Mungu nipe nguvu.
Mungu nipe nguvu.
Wacha hiyo anointing ya tai inimwagikie.
Inimwagikie.
Anza kuomba.
Baba, ninaomba jioni ya leo unipe nguvu Bwana.
Anza kuomba. Na kama uko hapa hujaokoka,
Jioni ya leo ninakuomba unipe nguvu Bwana, ili ule upako wa Bwana ya kupatengeneza mahali pasiri kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya
Pasiri mahala ambapo wengine hawajafika. Baba, katika jina la Yesu, nipe neema, nipe neema ya kujenga uchumi wangu, kujenga huduma.